Nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana sasa hivi tuna wataalamu wa masomo yasiyo ya sayansi, tuna wataalamu wasio wa teknolojia wengi sana, na tuna wataalamu wasio wa hesabu ambao ni wengi. Matokeo yake tuna upungufu mkubwa sana kama nchi ya wataalamu kila sekta, wa sayansi, wa teknolojia, wa uhandisi na wa hesabu. Kwa hiyo hapa sasa tumeanza mchakato wa kuhamasisha watoto wa kike katika shule zote hapa nchini wapende na kuchagua masomo ya michepuo ya sayansi ambayo mwisho wa siku yatatupatia kama taifa wataalamu wa kutosha katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu.
Mazoea inaonekana kwamba watoto wa kike wako nyuma katika haya masomo kwa kuwa UNESCO inasimamia dunia katika mambo ya elimu, basi imeanzisha hii program kwa maana ya kwamba katika ile dhana ya hamna anayebaki nyuma, lakini hapa ikijikita zaidi kijinsia, kwa maana ya kwamba isionekane wanaume tu ndio wanaweza, lakini kumbe hata watoto wa kike wanaweza, tukiachana tu na baadhi ya mila mbalimbali ambazo zimejengeka kwenye vichwa vyetu na kuona kwamba mtoto wa kike ni wa kazi fulani tu.